Ah, mwenyewe mama watoto.
Ndio mie.
Jamani, tumesaidia Mungu.
Mume wangu. Mume wangu, umeletea majimbi?
Naam, naam. Ehe.
Ah, mimi leo sijisikii kupika majimbi.
Sasa ngaya tupe.
Sijui.
Sasa mimi ndo kijumacho hicho na hicho ndio kilicholeta. Sasa wataka nini wewe?
Mimi nataka Jasmine na masamaki mapande.
Sasa nakwambia hakuna Jasmini, hapana Maiko, hapana Elizabeth, hapana Pendo, hapana yote. Hilo hilo utalila.
Sasa mimi mamangu shasema silitaki, kalitupe bora.
Sasa mke wangu, hakiba hufaa. Sasa una hizi vitu tukafanya nini? Mtu hurizika na kipatacho. Sasa kama hichi leo hakifai, si kitafaa kesho? Au unaje?
Haya, labda iwe hivyo haya.
Sasa mimi nitakipeleka wapi? Kwa jirani, kwa kwenye friji?
Tukayafukie.
Basi.
Eh.
Hapa basi tukayafukie nitolee hicho kijembe changu ndani.
Haya, hili hapa.
Haya, wewe waweza chimba?
Ah.
Kwa kila kazi mfanye mie.
Eh.
Alafu mwaka mwasema wanawake tupewe haki sawa. Si superwoman wewe. Utaniambia mara hiyo ndio wangapi?
Haya tena kama tusi kabisa. Sasa tayari la mlango. Haya. Nivutie. Hapo. Haya, leta pale.
Sasa mke wangu, wajua wahenga waitongoa na waitongea kweli kweli.
Kwani ni mume wangu?
Wasema ukitaka kujua umuhimu wa makalio basi kalia kichwa. Sasa leo unaona uona umuhimu. Jana wewe kama makubwa tukatumia futari ya siku tatu, pesa tulizozingaza zote tukazigageleka.
Ah.
Yote nimaliza jana. Si he, wewe hizi ngino maana huyo ni ukubwa wake ati. Wasema he. Sasa kikubwa ninachokwambia. Na hapa leo nawaza mpaka nikawazua. Sasa nawaza hata kwenda zangu leo kupata ile shilingi ngenda zangu dukani kuzinga ule unga tu. Tukayanuka midomo. Basi pia nahisi leo mdomo utabakia kunuka tu. Cha kufanya sikijui. Pesa zinitumika jana vibaya. Na tena ile nilijua kama ni israfu. Mungu mwenyewe asema ukifanya israfu na mimi nitakulipa. Anilipa leo nahisi. Maana hapa nawaza nishawaza mpaka mwisho nahisi mpaka kama nguvu zangu za kiume zitakapungua hasa kwa kuwaza. Nawaza jambo.
Haya vipi mume wangu?
Jana tulizika nini?
Ah, vijimbi.
Hayo leo ndo atakuliwa. Sawa? Tena leo najisikia mtu mume sana haswa. Sasa vile vijimbi wallahi na hapa na Mungu kama umejulia kuvipika vile tukavipatia na maji ya chumvi tukavikorogea vile waweza kuvila mpaka ukaondokea goti. Vile mpaka uondokea goti maana vile havina na kitoweo chochote.
Ah?
Tunaweza tengeneza sumu vile kila kitoweo. Waweza tengeneza sumu kila na vitoweo vile maji ya chumvi tu. Sawa? Kachukua jembe. Hilo si jambo la kuwaza ati.
Haya, ngoja nikachukue mume wangu.
Aka.
Hili hapa.
Coming, coming is a follow me. Is a box which contain first aid items.
Mume wangu umekuwa mzungu.
Mimi nasoma zamani tu hadi. Aka. Sasa mke wangu wajua mie jiography ni kwa knowledge nayo sana. Wajua zile kusoma ramani? Kwani nizika wapi zile?
Hapa mume wangu.
Wajua kusoma ramani lakini ni hapa.
Hapa. Eh. Hapa. Sasa chumbua vizuri utavikata timu yangu.
Nani kata simu vipo?
Mbona mume wangu la shimo kubwa?
Sio kubwa, naona lishakuwa kubwa, maana ilikuwa kubwa tu angalau. He.
Habibi mume wangu.
Hakika kwa Mungu utarejea, vijimbi vimerejea kwa Mungu.
Ehe! Angusha nazi wangusha na dafu wecheko jibwage.